Ulimwengu wa burudani uko hapa kukusogezea yote kuhusu mastaa wako na matukio yao kila siku. Suma ENT live and direct.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Suma Media? Leo tupo na mwanadada ambaye anafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, anamaanisha Amber Lulu. Bwana Amber Lulu, mambo vipi?
Kwa vipi?
Shwari kama kaa.
Mm.
Naona hujamwezi sana.
Sana.
Niambie, umeachia ngoma yako watu wengi wameikubali kinoma. Hebu tupe kwanza experience jinsi ya kuandika au yaani jinsi ya kutulia ulivyoandika na mwenzako.
No, mimi nyimbo always nasemaga naandikiwa, sijaandika mwenyewe, of course kana nikienda.
Ah, unaandikiwa. Ah, nakuandikia mshikaji wako. Wewe unakuwaje?
Kama kawaida baba.
Unyama mwingi.
Shega tu.
Hebu tupe jinsi ulivyoandika ngoma kumshirikisha dada yetu ambaye alafu imepokelewa vizuri.
Yaani akupe jinsi alivyoandika ngoma, yeye anakumbukaga vipi?
Bana, ilikuwa tu ni vibe studio, nilikutana na dada yangu kwa nashukuru Mwenyezi Mungu nilikutana na mtu mwenye vibe, anajua muziki, anajua nini anakifanya, kwa ikatokea tu hivyo.
Una ngoma naye labda ngapi mpaka sasa hivi?
Acha muda uongee, ila kwa sasa hivi tu support unaililia, watu waendelee kusupport muziki mzuri.
Utaililia link kwenye bio, ngoma ipo jamani. Tunashukuru Suma Media, asante for supporting. Bye. Bye.
Haina noma. Watu wengi pia walikuwa hawakutegemea matarajio ya ngoma kwamba tutaweza kumshirikisha labda Amber Lulu. By the way, tumeona tumekuja umemshirikisha na ngoma inafanya vizuri pia mtaani. Kitu gani ambacho kilichokufanya mpaka ukasema ngoja nikitoa ngoma na Amber Lulu itaenda viral sana?
Cha kwanza ana nafasi kubwa, ni msanii ambaye anafanya vizuri, ni msanii mkubwa, ana muonekano, yani ana vigezo vingi. Kwa hiyo ni nafasi kubwa, pia ni watu wengi wanatamani kufanya naye kazi. Kwa hiyo kupata nafasi kama hiyo, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Amber Lulu, nashukuru na wale wote ambao wanasupport muziki.
Okay, kabla hujakutana naye ulikuwa unaishi naye vipi labda Amber Lulu?
Tunaishi kama familia kwa sababu sisi ni wasanii wote, tukikutana tunaweza kuongea lugha moja. Yeah.
Amber Lulu kaniambia kwamba ngoma anaandikiwa. Wewe ndio ambaye unamwandikia muda mwingi ngoma zake?
Nimefanya naye kazi, baadhi ya kazi, lakini sio kazi zote. Kwa hiyo
Kwa mfano ngoma gani?
hii unaililia.
Alafu hiyo tu.
Nyingine hazijatoka, muda tu ukifika, muda utaongea.
Kwa hiyo ina maana zipo nyingi zaidi.
Yeah, kazi zipo na muda ukifika kazi zitaongea.
Bwana noma sana. Kwa majina yako unaitwa nani?
Eh?
Majina yako wewe.
Mimi naitwa Radiance TZ.
Radiance.
Yeah.
Okay, noma sana. Kwa tegemea kazi tofauti tofauti na tour, kama naona kama mmeanzia leo kwenye tour media, imeanzia hapa Wasafi. Kwa hiyo tegemea kwamba media zote unaweza kuzunguka, maana wasanii sasa hivi naona kama mmekuja na moto wa hali ya juu. Ukitoa ngoma unafanya tour media zote mwanangu.
Amini, huu ndo mwanzo ndugu yangu. Watu waendelee tu kutusupport, watu waendelee kusupport vipaji, wasupport muziki mzuri, kazi zinakuja.
Au sio? Kwa tegemea kuachia chupa jingine.
Yeah, magoma yanatoka kakaangu, yani muda wote. Watu waendelee kutusupport, waendelee kusupport muziki mzuri basi.
Au sio?
Yeah.
Kwa ngoma ya leo ina maana platform zote inapatikana ngoma.
Wewe search tu hapo Amber Lulu featuring Radiance TZ, unaililia kwenye digital platform zote.
Au sio?
Yeah.
Bwana noma sana.
Eh.